Mtazamaji wa Wasafi Media, jina langu naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya, na leo nipo na kaka Sele, Selemani Msindi, Afande Sele, mnyama mkali. Leo tumemvamia huku poli la Simba, yeye anakuita poli la Simba. Tumekutana na kaka Sele kutaka kujua ni kwa namna gani ambavyo yeye kwanza ameipokea Wasafi Bet, ukiwa kama mpenzi wa mziki, lakini pia mtu ambaye umekuwa ukifuatilia mziki na baadhi ya maendeleo kwa wasanii, unalizungumziaje hili?
Ya, bahati nzuri mimi na mimi nafahamu kwenye dini, nimepita pita kidogo, ingawa siishi kwenye masuala ya dini za hizi za kwetu, unaona, lakini nafahamu kwenye Uislamu hata huu muziki tunaofanya ni moja vitu vinaitwa bid'a. Kullu bid'ati dalala wa fi dalalati fi nar. Hata huu muziki ni bid'a, ndio maana kama unaamua kuwa Muislamu kweli, hata muziki unatakiwa uache. Kubeti, kuimba mziki ni vitu vinavyoshabihiana tu kwenye upande wa kiimani. Nazungumza hivi sio kama mimi ni mtu wa imani sana hizo, lakini pia nazungumza sababu nafahamu, nimepita huko. Kwa hiyo vyote ni vitu vinavyolingana. Kwa hiyo anayefanya mziki na anayebeti fungu lao ni moja tu kwenye upande wa dini.
Kwa hiyo kauli ya Alikiba unaizungumziaje?
Niwe muwazi, ni kauli ya Alikiba kama binadamu mwingine, ni kauli ya wivu tu, kwamba siku nyingi nasemaga Kiba na Mondi sio wapinzani, wamepishana vingi, lakini kilichopo ni Kiba kuwa na wivu, na mbaya zaidi hata wanaomsupport Kiba ni miongoni mwa makundi ya watu ambao Watanzania wa kawaida. Watanzania wa kawaida Morogoro tunasema wakazopata, watu ambao wanamchukia kila alofanikiwa tu. Ndio maana usishangae leo Samatta na maadui wengi sana Tanzania kwa sababu tukafanikiwa. Ndio maana usishangae leo hata mama yetu Mheshimiwa Rais maadui wengi sababu tukafanikiwa, yuko pale. Kwa hiyo hata Mondi ana maadui wengi, mmoja wapo ni Kiba. Kwa hata wanaomuunga mkono Kiba ni wale ambao wana tabia hiyo, kuchukia watu waliofanikiwa. Sio kwamba hawajui kama Kiba sio wakati wake, na sio kwamba hawajui kama Kiba kwa kipindi hiki hawezi kufananisha na Diamond, wanajua, lakini kwa sababu tu wasindikize chuki yao binafsi ile ya kuzaliwa. Kwa hiyo nadhani Kiba hilo jambo anatakiwa asali amwombe Mungu wake amsamehe tu, lakini kapotoka aombe radhi na jamii kwa muungwana. Ila mimi ninavyojua siku zote huyu bwana mdogo ndo mwenye matatizo katika matatizo katika maugomvi haya. Ninavyoona kwa Nasibu hakunaga ugomvi. Mimi siku nyingi najua watu wanachochea na vitu, lakini bado kwa Nasibu mimi sijai kuona ugomvi. Ndio maana naonaga hivi vitu na vipuuzaga. Kwa sababu hata leo Nasibu kisema na yeye huyu bwana Ali mkae ndugu yako mzungumze, anaenda. Lakini huyu mwenzake mimi ninavyojua ndo hataki. Na hataki kwa sababu gani? Ni chuki tu, kwa sababu mwenzake kafanikiwa kuliko yeye. Na wanaomsababishia hivyo, mimi nawalaumu sana wanaojidai ni team Kiba. Ninachojipa imani kwamba uzuri wake wengi ni vitoto vidogo tu, na ukiona hata wengi matokeo ya shule waga sio mazuri wale wanajidai team Kiba. Kwa sababu huwezi kukosa kuwa na mwanafunzi mwenye akili kweli unasoma, huwezi kutokujua kusoma alama za nyakati. Kwamba wakati fulani Afande Sele alikuwa bora kweli, bora kweli kweli. Lakini leo hii huwezi kufananisha na kina Kala Jeremiah, huwezi kufananisha na kina Darasa. Yaani ni nabaki na ubora wangu sababu nilikuwa bora. Lakini kwa wakati huu sio wakati wangu. Ni mambo ya kukubali tu. Wewe fikiria watu wabishi kama kina Boba na kina Chuji, wabishi kidogo kile hiyo wanakubali kwamba sio wakati wao, ni wakati wa kina Joash Onyango. Sio, umeelewa? Sio wakati wao. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nadhani yani Kiba alichokisema ni cha kijinga na kimedhihirisha wivu wake kwa mwenzake, roho mbaya yake ya kuzaliwa pengine. Sababu sasa iliyobaki ndio yako. Mpaka Watanzania wote wanatamani wapatane na mwenzake, lakini yeye ndo hataki.